Fundamento.
Okay, wapi?
Kitale. Kitale maeneo inaitwa Soi. Pasta abebeshwa mtungi wa cham.
Nini ilitokea?
Sasa pasta ameenda kumtembelea muumini wake mmoja. Alitoka kanisani hajamuona muda mrefu, na unajua wale pasta huwa wanajua wachungaji wao. Sasa yeye ameingia katika ile nyumba kawaida, wakaingia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakakaa chini, akamwambia, ah, mbona umepotea kanisani hujaonekana? Mara kidogo mlango ushagongwa. Du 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 du. Kuingia polisi. Yule muumini naye akatokea mlango wa nyuma akakimbia. Ah, pasta sasa mbaki pale ashtuka. Anaambiwa unakunywa chang'aa asubuhi? Ala, pastor anasema bwana mimi ni mchungaji. Mchungaji gani? Wakakuja kumbe wanajua ile nyumba ya chang'aa. Wakaenda wakatoa mtungi wa chang'aa, wakamwambia beba huu mtungi. Akajaribu kuexplain, unajua mimi ni pastor nilikuwa nakuja kuona. Akaambiwa hiyo utaongea mbele, unajua tu polisi.
Mchungaji.
Mchungaji akabeba mtungi wa chang'aa alafu apita pale sokoni. Jamaa ashtuka, maana yake alikuwa ametoka kufanya misa. Akasema, ah, pastor inakuwaje bana? Huko ambeba mtungi, alafu mkono mwingine ambeba Biblia. Ambiwa twende, na unajua polisi wa Kenya bana. Wewe twende, unasema wewe pastor, pastor kitu gani utaongelea mbele. Sasa waamini anasema bwana huyu ni pastor wetu bana. Hata ametoka saizi kufanya ibada bana, inakuwaje? Basi pastor akachukuliwa moja kwa moja. Ule muumini unajua kwanza kitu cha ajabu, ule alienda kumuombea kumuuliza alikuwa wapi, ni mwanadada. Ndio anauza chang'aa. Kumbe pale nilikuwa mama Pima, nilikuwa hajamuona.
Kwa hivyo ilibainika kwamba pastor alikuwa ameenda kumwombea.
Alikuwa anaenda kumuombea, kumuuliza.
Oh, kwa hivyo ni wazi alikuwa ameenda kumwombea, si ati alikuwa ameenda kuonja.
Ni wazi alikuwa ameenda kuomba Gidi. No, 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 alikuwa anaenda, bwanake hajamuona karibu wiki 4. Alikuwa anaenda kumuuliza mbona hujaja kanisani bwana? Kidogo kumbe ule mwanadada kuona polisi anajua biashara yake ni gani. Kwa hivyo tafadhali hata mapasta mkianza kwenda kwa waumini wenyu mjue wanafanya biashara gani. Usije ukachukuliwa bure bure kama huyu. Sasa yuko mahakamani.
Kweli.
Unajua hakuna kitu kibaya kama sheria. Manake pale anafikishwa na mtungi wa pombe wa chang'aa, alafu na Biblia. Sasa jaji anamuuliza, hivi vitu viwili ni vyako?
Okay. Ah, labda anasema ilikuwa ni divai. Anyway, sasa niko na habari nyingine pia hapa.